Karibuni watoto.
Asante, tunaomba.
Mchele kilo 1 na mafuta ya kupikia lita 1.
Baraka, kwa nini unadakia wakati kaka yako anaongea?
Mama ametuagiza pamoja.
Pamoja? Tss. Hebu endelea Koba. Umetumwa nini?
Ni kama alivyosema Baraka.
Haya Koba, vitu ulivyoagiza hivi hapa. Baraka, unapokea nini? Kwani nakupa wewe mfuko? Hebu mwache kakako abebe. Wewe ni mdogo, utaangusha mfuko, utamwaga vitu.
Lakini hujawahi kuniruhusu kubeba mfuko. Unajuaje nitaangusha? Mama Ndege anatuambiaga, huwezi kuziona nyota ikiwa muda wote unatazama chini. Huwezi kuujua uwezo wangu ikiwa unanidharau kila siku.
Yaani Baraka, wewe ni mtoto mbishi sana. Koba, hebu chukua mfuko uondoke na huyu mdogo wako bwana.
Tangazo, tangazo, tangazo! Kutakuwa na mashindano ya chemsha bongo kwa watoto. Washindi watapata medali. Jisajili wewe na timu yako ya watu watatu sasa. Medali zinawasubiri.
Koba, hili shindano si ndio ulishiriki niliposafiri mwaka jana na ukashinda?
Tangazo, tangazo! Kutakuwa na mashindano ya chemsha bongo kwa watoto.
Vipi ukishiriki tena? Yaani tutengeneze timu mimi, wewe na Kibena au Kiduchu.
Washindi watapata medali. Jisajili wewe na timu yako ya watu watatu sasa.
Natamani sana kushinda medali.
Medali. Washindi watapata medali. Jisajili mapema na timu yako ya watu watatu. Kumbuka, waliowahi kuwa washindi hawaruhusiwi kushiriki tena.
Ah!
Kutakuwa na mashindano ya chemsha bongo kwa watoto.
Sasa hiyo ndo sheria gani?
Washindi watapata medali.
Tuwahi nyumbani Bwana Baraka, ongeza mwendo.
Jisajili wewe na
Watu wananidharau sana. Wanadhani siwezi kufanya vitu kama Koba. Koba alishinda medali ya chemsha bongo. Vipi na mimi nikishinda medali ya chemsha bongo? Nikishinda medali ya chemsha bongo, watu wataacha kunidharau.
Baraka, twende.
Nakuja. Oh, Baraka, Tabasamu, karibuni. Ah, yani bora mmekuja tucheze. Niko peke yangu, nimepoza.
Nina, inabidi tuache michezo michezo kwa sababu watu wanatuona watoto na wataendelea kutudharau tu.
Kutudharau? Nani anatudharau Baraka?
Ah, sikiliza. Tumekuja kukwambia kuna shindano la chemsha bongo na washindi watapata medali. Lakini kila timu inatakiwa kuwa na watu watatu. Nimeongea na Tabasamu kuhusu kutengeneza timu yetu, amekubali. Kwa hiyo tumekuja kukuuliza, utapenda kuwa kwenye timu yetu?
Chemsha bongo? Napenda chemsha bongo.
Kwa hiyo umekubali kuwa kwenye timu yetu?
Ndiyo.
Wanasema tunaweza kujisajili mtandaoni. Chukua hiki kipeperushi. Maelekezo yote ya namna ya kujisajili yapo humu.
Oh, sawa. Basi karibuni ndani tujisajili. Safi. Tayari tumeshajisajili.
Sasa tukachukue medali. Sasa mimi naenda nyumbani. Tutaonana siku ya mashindano.
Mpaka siku ya shindano. Ina maana hatufanyi mazoezi ya kujiandaa kabla ya shindano?
Mazoezi ya nini Nina? Mimi najua chemsha bongo zote kama Koba. Au hata nyinyi mnanidharau?
Lakini Baraka, kwenye timu hauko peke yako. Uko pamoja na mimi na Tabasamu. Wewe unasema unajua chemsha bongo zote. Vipi kuhusu sisi?
Msijali. Nyinyi sio lazima mjibu. Mimi nitajibu maswali yote. Nyinyi mtachukua medali tu.
Utajibu maswali yote? Sikubaliani na wewe. Hebu tumuulize Tabasamu anachofikiria. Ngoja nimwandikie hapa atupe jibu lake. Unaona Baraka? Tabasamu anasema hiyo siyo maana ya timu. Timu maana yake ni kufanyia kazi lengo moja kwa pamoja. Timu maana yake ni kuwa na umoja, na umoja ni utu.
Sawa, tufanye nimekubali. Tunafanyaje hayo mazoezi? Inabidi tutafute maswali.
Tumeshajua chemsha bongo ni kuhusu bara la Afrika. Naona ni bora tufanye mazoezi kwa kujibu maswali mengi kadri tuwezavyo kuhusu bara la Afrika. Mnasemaje?
Ndiyo.
Tutapata wapi maswali? Umeuliza swali zuri Tabasamu. Maswali tutayapata kwenye hii kompyuta. Mmeona, nimebonyeza hapa kwenye hiki kisanduku, halafu nikaandika chemsha bongo kuhusu bara la Afrika na hizi hapa zimetokea.
Du.
Nzuri eh? Na unajua unaweza kuuliza kitu chochote kwenye intaneti. Ukitaka kanuni za hisabati, sayansi, historia, yani kila kitu.
Kweli? Basi kumbe mtu anaweza kujifunza kupitia kompyuta. Yaani mimi nilikuwa nadhani kompyuta ni kwa ajili ya kufanya kazi za kuboa za ofisini.
Hata mimi Baraka.
Mnaona, kwenye mtandao huu kuna video nyingi unaweza kutazama na kujifunza. Kuna mpaka video za walimu wanaofundisha masomo kama tunayojifunza shule.
Da, ni nzuri sana.
Umeona eh? Sasa tuanze kufanya mazoezi.
He, nini kimetokea? Mbona kompyuta imezimika?
Sijui kwa nini. Angalia na taa inavyofanya pale juu. Inawaka na kuzima.
He, Nina, ona, imezimika kabisa.
Labda umeme. Ngoja nimpigie simu shangazi nimwambie. Anaweza kumuita fundi aje kuangalia tatizo.
Nimeangalia, nimeona tatizo liko wapi, lakini marekebisho yake yatahitaji fundi kutoka mamlaka ya umeme Kokotoa, kwa sababu tatizo halipo ndani ya nyumba yenu, lipo nje kwenye nguzo ya umeme.
Oh, asante fundi.
Sawa, kwaherini.
Sawa, ngoja nikusindikize.
Mmesikia alichokisema fundi. Sasa tunafanyaje? Hakuna umeme na kompyuta haiwezi kuwaka bila umeme. Na kusema ukweli, yale maswali niliyoyaona mtandaoni ni magumu. Yaani kama tunataka medali lazima tufanye mazoezi. Tutajifunza kupitia nini?
Hata mimi sijui cha kufanya.
Ngoja nimwandikie Tabasamu, anaweza kuwa na wazo.
Unakwenda wapi Tabasamu?
Tabasamu, unavyoshika TV. Unamaanisha tujifunze kupitia TV?
TV? Unawezaje kujifunza kwa kutumia TV? Twendeni nyumbani, nitawaonyesha.
Oh, tuje nyumbani kwenu utuonyeshe. Sawa. Yaani leo nitajifunza mpaka basi. Nina, umetufundisha kujifunza kupitia kompyuta. Na sasa Tabasamu anataka kwenda kutuonyesha jinsi ya kujifunza kupitia TV.
Kule kutakuwa na umeme eh? Haya, twendeni, nina uhakika tutafurahia sana.
Kweli, maana kwenye TV kuna vitu vingi vya kufurahisha kama movie, katuni. Basi hata kujifunza kupitia TV itakuwa inafurahisha pia.
Karibuni watoto.
Asante Mama Tabasamu.
Asante Mama Tabasamu.
Mnataka kuangalia TV? Poleni jamani, hamwezi kuangalia leo. Kuna hitilafu ya umeme.
Hitilafu ya umeme? Hata kwetu kuna hitilafu ya umeme. Kuna nini kinaendelea Kokotoa?
Kuna tatizo la umeme limetokea Kokotoa nzima na wametangaza kuwa umeme utarudi baada ya siku 5.
Siku 5? Sasa nitashindaje medali? Na shindano linafanyika siku 3 zijazo.
Hodi Mama Tabasamu.
Karibu Mama Tech.
Hamjambo watoto?
Hatujambo Mama Tech.
Hapana Mama Tech, hatuko vizuri.
Kwa nini? Kuna shida gani Baraka?
Hatuwezi kushinda medali.
Medali? Medali gani?
Medali ya shindano ya Chemsha Bongo Mama Tech. Tumejisajili na tulikuwa tumeanza kujiandaa kwa kufanya mazoezi ya Chemsha Bongo kupitia kompyuta ya kina Nina, lakini umeme ukakatika. Tabasamu akasema kuna kipindi kwenye TV ambacho yeye hujifunzia, hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia iko kipindi, lakini tumekuta hakuna umeme pia. Kwa hiyo hatuwezi kujifunza. Siwezi tena kushinda medali mimi.
Jamani, watoto mna akili nyinyi. Nimefurahi kusikia mnatumia TEHAMA kujifunza.
Hatujatumia TEHAMA Mama Tech, tumetumia kompyuta na tumekuja hapa kutumia TV.
Hiyo ndio TEHAMA Baraka. TEHAMA ni kifupi cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Ni teknolojia inayotuwezesha kuwasiliana na kupashana taarifa kupitia vifaa kama vile kompyuta, TV, simu na redio.
Ah, kwa hiyo kwa sababu sisi tulianza kujifunza kupitia kompyuta, lakini pia tumekuja hapa kujifunza kupitia TV, hapo tunasema tunajifunza kupitia TEHAMA. Si ndio Mama Tech?
Uko sawa kabisa Nina. Sasa niwaulize, wakati mnajifunza kupitia kompyuta, mlifuata hatua gani?
Hakukuwa na hatua zozote Mama Tech. Nina aliwasha kompyuta yao, tukaanza kujifunza.
Oho, basi labda niwaulize, mnazifahamu hatua za kujifunza kwa kupitia TEHAMA?
Hatuzijui pia Mama Tech.
Sawa. Sasa kuanzia leo nataka mfahamu kuwa kuna hatua 5 za kujifunza kupitia TEHAMA. Ngoja niwaonyeshe video kwenye simu yangu inayofundisha hatua hizo.
Mambo, mimi ni TV. Na hawa ni rafiki zangu, redio, kompyuta na simu. Na kwa pamoja tunaitwa TEHAMA, ikimaanisha teknolojia ya habari na mawasiliano. Na leo tutakupa hatua 5 za kujifunza kupitia TEHAMA.
Twende sasa.
Tehama, Tehama, tunajifunza kupitia Tehama, ni furaha. Tehama, Tehama, tunajifunza kupitia Tehama, ni furaha. Hatua tano kujifunza kupitia Tehama.
1,
Soma na usikilize unachofundishwa.
2,
Andika kile unachofundishwa.
3,
Fuata na furahia unachofundishwa.
4.
Jadili ukiwa uko na wengine. Mwisho fanyia kazi ulichojifunza. Tehama, Tehama, tunajifunza kupitia Tehama, ni furaha. Tehama, Tehama, tunajifunza kupitia Tehama, ni furaha.
Sasa tuone kama mnakumbuka hatua. Mko tayari kuniambia? Twende. 1, 2. Ya kwanza.
Soma na usikilize unachofundishwa.
Sasa ya pili.
Andika kile unachofundishwa.
Ya tatu.
Fuata na furahia unachofundishwa.
Sawa, ya 4.
Jadili ukiwa uko na wengine.
Ya 5.
Mwisho fanyia kazi ulichojifunza.
Vizuri watoto.
Asante sana Mama Tech. Hatukuwa tunajua kwamba tunachokifanya ni kujifunza kupitia TEHAMA.
Mama Tech, tunataka kujifunza kupitia redio. Tutajuaje ratiba ya vipindi vya kusikiliza?
Ngoja niangalie kwenye simu yangu. Hii hapa. Kuna kipindi cha redio na kitaanza dakika 10 zijazo.
Nina redio hapa, mnaweza kuitumia.
Asante Mama Tabasamu.
Karibu mtoto au watoto kama uko na wenzako. Katika kipindi chetu cha leo hatutajifunza hisabati wala sayansi kwa sababu tunaelekea siku ya shindano la Chemsha Bongo. Hivyo tutakuwa na kipindi maalum cha Chemsha Bongo ambapo tutauliza maswali mbalimbali na baadhi ya maswali hayo yataulizwa kwenye shindano.
Mnakumbuka hatua za kujifunza kupitia TEHAMA alizotuambia Mama Tech? Sasa hapa sisi tupo kwenye hatua ya kwanza ambayo ni kusikiliza au kuangalia au kusoma. Sisi tunasikiliza kwa sababu tunatumia redio.
Sasa twende moja kwa moja kwenye maswali. Swali la kwanza ni bara la Afrika lina nchi ngapi?
Ngoja niliandike. Tabasamu, nimeandika hili swali lililoulizwa. Chukua daftari usome. Na hapa tupo kwenye hatua ya pili ya kujifunza kupitia TEHAMA ambayo ni andika kinachofundishwa.
Watoto, naomba kwa pamoja turudie kulisema swali. Bara la Afrika lina nchi ngapi?
Bara la Afrika lina nchi ngapi?
Bara la Afrika lina nchi ngapi?
Na hii ni hatua namba 3 ya kujifunza kupitia TEHAMA ambayo ni kufurahia kinachofundishwa na kufuatisha kinachosemwa.
Swali gumu hilo. Hata sijui jibu litakuwa nini. Mimi naona jibu litakuwa 56 au unasemaje Tabasamu? Umenyanyua vidole vitano kwenye mkono moja na vidole viwili kwenye mkono mwingine. Kwa hiyo unamaanisha 52? Tabasamu. Sina uhakika na jibu lako. Vipi wewe Baraka?
Jibu langu kama Tabasamu, bara la Afrika lina nchi 52 na niwakumbushe tunachokifanya sasa ni hatua namba 4 ya kujifunza kupitia TEHAMA ambayo ni kujadiliana.
Watoto, jibu sahihi ni 54.
Aya, tumekosa.
Aya, tumekosa. Aisee, kama tutakuwa tunasikiliza hiki kipindi kila siku, tutakuwa mabingwa kwenye Chemsha Bongo na masomo mbalimbali.
Ni kweli Nina, na hiyo itakuwa ni hatua ya 5 ya kujifunza kupitia TEHAMA ambayo ni kufanyia kazi ulichojifunza.
Ile siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa muda mrefu imefika. Waliosimama upande wa kulia ni washiriki wa timu A, Baraka, Nina na Tabasamu. Na waliosimama upande wa kushoto ni washiriki wa timu B, Enika, Muga na Ngedere.
Na sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye mchezo wetu unaoitwa Taja Nchi, ambapo tutaonyesha picha ya sehemu maarufu kutoka Afrika au ya kiongozi maarufu kutoka Afrika pale kwenye skrini yetu, na washiriki watatakiwa kutaja jina la nchi ambayo sehemu hiyo au kiongozi huyo anatokea. Lakini kabla ya kujibu, mshiriki utatakiwa kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichopo kwenye kizimba chako, kisha kitawaka taa na sauti ya tu au ti itasikika. Halafu mimi nitakuruhusu kuzungumza na kujibu. Timu ya kwanza kubonyeza kitufe ndio itakayopata nafasi ya kwanza ya kujibu. Hebu tuangalie picha ya kwanza. Picha hii ni ya mlima mrefu zaidi barani Afrika, unaitwa Mlima Kilimanjaro. Je, mlima huu unapatikana katika nchi gani ya Afrika?
Huo mlima unapatikana Tanzania.
Ni kweli, timu A wanaongoza kwa pointi 1. Twende kwenye swali namba 2. Hii ni picha ya Nelson Mandela ambaye alikuwa ni rais wa kwanza mweusi wa nchi fulani barani Afrika. Je, nchi hiyo inaitwaje?
Nchi hiyo inaitwa Afrika Kusini.
Amepata! Na sasa timu A wana pointi 1 na timu B pointi 1. Na sasa twende kwenye swali la tatu na la mwisho kwa leo. Picha hii ni ya mwamba mrefu na mkubwa unaoitwa Zuma. Mwamba ambao ni maarufu kwa sababu una taswira kama sura ya mtu katika upande wake mmoja, yaani ina macho, pua na mdomo. Je, mwamba huu unapatikana nchi gani? Wow! Timu B wana moto. Tupeni jibu timu B.
Mwamba huo unapatikana nchini Uganda.
Amekosa, jibu sio sahihi. Timu A, tupeni jibu.
Mwamba wa Zuma unapatikana Nigeria.
Una uhakika na jibu lako?
Ndiyo.
Amepata! Timu A wameshinda!